Yes, Posh Queen bana ameendelea kufunguka mambo mengi sana katika mahojiano anaendelea pale Clouds katika kipindi cha Leo Tena. Moja ya vitu ambavyo amefunguka ni kuhusiana na ugomvi wake ambao uliotokea kati yake yeye pamoja na Harmonize. Kwanza ameelezea swala zima la Harmonize kuweza kusifia sifia wanawake, yeye kwa mtazamo wake amechukuliaje yeye kama mwanamke wake. Lakini pia yeye amejibu kwamba yeye anachukua ni kitu cha kawaida kwa sababu yule ni msanii na ni mwimbaji, lakini pia ana share experience yake na mashabiki wake. Kwa kumsifia mwanamke kwake yeye anachukua ni kitu cha kawaida. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakitazama kwamba huenda labda kile kitu labda kinampa wivu sana, kwa nini anasifia sana wanawake, vitu kama hivyo. Lakini pia katika mahojiano yao pia ameweza kuliweka wazi swala zima la kuhusu ugomvi wake yeye na Harmonize. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ugomvi wake yeye ulitokea katika party ambayo ilifanyika baada ya siku ya Mwananchi. Kuna after party fulani ilifanyika maeneo fulani hivi, ilitokea akamiminiwa kinywaji na mwanaume kiasi cha kwamba Harmonize akapelekea kupanic na ugomvi ukatokea hapo. Lakini yeye amekanusha swala hilo, akasema kwamba hapana, kwa sababu hata kwenye party yenyewe hawakukaa sana na aliondoka siku hiyo alikuwa wako vizuri kabisa, hana ugomvi wowote. Ugomvi ulitokea kesho yake, lakini hauhusiani kabisa na tukio la after party hiyo. Kwa hiyo ameweza kuliweka wazi kwa wale wote ambao wanasema labda kumiminiwa kinywaji na mwanaume basi ndio ilipelekea Harmonize kuvimba na namna gani, yeye amesema kwamba hapana, haikuwa hivyo. Ugomvi ulitokea na ni kitu kingine ambacho kinahusiana na masuala ya mahusiano tu na ni kitu cha kawaida, lakini sio kuhusiana na masuala zima ya party ambayo ilifanyika maeneo fulani ambayo hakuyataja exactly kabisa. Kwa hiyo hayo na ambayo yanaendelea pale katika mahojiano, Posh Queen anaendelea kufunga mambo mengi mengi sana. Sasa ili kuweza kupata updates mbalimbali zinazoendelea hapo, lakini pia zile zote ambazo zinatokea katika ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, usiache kutufuatilia Bongo5 TV, lakini pia kufuatilia page zetu za pale Instagram pamoja na Twitter, Facebook, kote huko, ili kuweza kujipatia taarifa zote hizo, habari, michezo, lakini pia burudani zote zinapatikana hapo. Endelea kuwa nasi.